Lake amemwamini Mungu, mpe huyo Damari hapo.
Damali anayo.
Umeona Damaris? Hata Biblia inatambua majina mazuri. Unajua ulikuwa hujui jina yako kwenye Biblia, si ndio? Iko hapo kwenye 17:34 Matendo. Hii ni zawadi nakupea, ukienda nao ambie watu jina langu katika watu waliomwamini Mungu na mimi nipo. Umeona jina lako hapo? Umeona hiyo Damari?
Wacha niangalie kwenye Biblia yangu.
Angalia kwenye Biblia yako. Kwanza watu ambao wana Biblia yao kwenye simu ni wazuri. Angalia kabisa jina lako lipo hapo, ili tuanze kutafuta njia nzuri ya Mungu, kwa sababu wewe Damari umetajwa kwenye Biblia kama watu ambao wanampenda Mungu, na watu wanaompenda Mungu hawataki kwenda tofauti na Mungu. 17:34 Matendo ya Mitume.
Matendo.
Ana confirm. Inatakikana hivyo. Ukipewa andiko usiangalie tu, usikubali tu blindly. Unapo iko ama hakuna?
Yaani mwalimu ya kwake ndio imeongea vizuri kabisa.
Au sio?
Haya.
Umeona?
Iko.
Ni katika watu ambao Mungu amekuchagua uweze kujua Mungu wa kweli yuko wapi. Ndio maana akawaacha watu wote, wewe ndio ukakuja katika mkutano. Mungu ana malengo yake, sawa? Umemwambia mwalimu wangu hapa, njia zote ama dini zote kwako ziko sawa, si ni ukweli?
Eh.
Unajua maana ya dini? Dini maana yake njia, sawa eh? Njia si ziko nyingi? Njia si ziko nyingi Damari,
Ziko nyingi.
sawa eh?
Eh.
Na njia zote hata hapa tulipo panaitwaje? Rongai. Njia si unaona ziko sawa?
Ziko sawa.
Ukitaka kwenda Nairobi unatumia njia gani? Hii ya kwenda hivi, sio? Na ukienda hivi si bado iko sawa?
Eh.
Utafika Nairobi hivi? Lakini njia ambayo unatakiwa kufuata ni gani?
Hii ya kuteremka
Hata sisi tunajua dini zote ziko sawa, lakini kuna dini njia moja ya kufika kwa nani?
mbinguni kwa Baba.
Si Wahindi wanaabudu ng'ombe?
Eh.
Si wana njia yao?
Eh.
Si iko sawa?
Eh.
Lakini itawafikisha kwa Mungu?
Itawafikisha kulingana na venye wanaamini.
Watafika kwa Mungu unayemjua wewe? Kwa kuabudu ng'ombe utafika kwa Mungu?
Kulingana nao, kulingana na wao Wahindi.
Eh? Kwa kulingana nao wako sawa, lakini kulingana na mtu mwenye akili, kwa sababu ukisoma 15:34 wa Korinto inasema tumia akili ipasavyo, sawa eh?
Eh.
Wewe ukiangalia huyu anayeabudu ng'ombe, wengine wanaabudu shetani, wengine wanaabudu makaburi, si ni ukweli?
Eh.
Watafika kwa Mungu hao?
Hapana.
Kwa hivyo njia ya kumfikisha mtu kwa Mungu ni njia hii 11:29 Mathayo.
Moja.
Twende polepole tuone hiyo njia ni gani. Tunatafuta hiyo njia moja itufikishe mimi na Damari kwa Mungu, ili siku ya kiyama tusikuwe na lawama. Ama wewe unapenda kwenda motoni?
Hapana.
Si unataka kwenda paradiso?
Eh.
Aya, sikiliza njia ya Yesu ndio hiyo. Twende vitu.
Inasema jitieni nira yangu
Ndiyo. Yesu anasema jitieni nira yangu mpe.
mjifunze kwangu. Anayo.
Yesu anataka mimi na wewe tujifunze kwa nani?
Kwake.
Kwake nani?
Yeye Mungu.
Yesu, sawa eh?
Eh.
Kwa hivyo mimi na wewe leo hapa Rongai tuangalie mafundisho ya Yesu tuyafuate, si ni ukweli?
Eh.
Angalia mafundisho moja ya Yesu hapo hapo Mathayo 13:53. Tunaanza na mafundisho ya Yesu, tujifundishe kwake ili kama yako sawa tuyafuate, tukiona yako vibaya tunayaacha. Twende vitu.
Inasema ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo
Ndiyo. Ikawa Bwana Yesu alipomaliza kuwafundisha watu hapo barabarani vile sisi tunafundisha, Yesu alitoka akaenda zake.
alitoka akaenda zake,
Endelea.
na alipofika nchi yake
Na Yesu alipofika nchi yake,
akawafundisha katika sinagogi lao.
mpe. Kumbe Yesu tunaambiwa alipomaliza mafundisho yake akaenda nchini kwake.
Kwenda kumwabudu Mungu katika nyumba inayoitwaje?
Masinagogi.
Unajua sinagogi maana yake ni nini?
Masinagogi ni kama huku nje, kama hapa mahali mmechagua hapa kuja kueneza Injili.
Huku nje ndiyo. Ehe,
Sasa maybe Yesu anaweza kataa kuona uchafu wa hao masinagogi wenye wako huku nje, lakini aende uone kule ndani kanisani kuko na udhaifu.
ndiyo. Aha, ndiyo. Kwa hivyo hiyo ndio unavyojua sinagogi, si ndio? Sawa. Na mimi najua sinagogi ni kama miti ya mapera, hiyo ndio sinagogi, sawa eh? Hiyo ni imani yako na imani yangu, si ni kweli? Hebu tuangalie Biblia inasemaje, kama tumepata ama tumekosea. Tunafuata Biblia. Alafu mzee wangu amefika, mpatieni kiti naye akae. Mpatieni kiti naye akae. Hebu tuone Biblia. Weka tu, sio wewe. Kuna Waislamu hapo atampa kiti.
Inasema sinagogi,
Ndiyo. Sinagogi muonyeshe kabisa. Yeah, Kibaki alileta free education. Sinagogi maana yake nini?
sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Mpe.
Anaye
Kumbe Biblia imetutafsiria, inatuambia sinagogi ni kitu gani?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi ni kabila ama ni nini?
Wayahudi ni wakabila walio.
Kabisa. Kumbe ni kabila inaitwa Wayahudi, sawa? Kama vile hapa kuna kabila ya Masai, sawa?
Yes.
Kuna kabila ya Wasomali, kuna kabila ya Wajaluo, sawa eh?
Ndio.
Wakijenga msikiti tunajua hii ni msikiti wa Wajaluo, si ni ukweli?
Ndio.
Na Wayahudi wakijenga tunajua hii ni msikiti wa Wayahudi, sawa eh? Lakini wanaoenda pale msikitini, achana na kabila yao Wayahudi, achana kabila yao Wasomali ama Wajaluo, dini yao itakuwa gani wanaoenda msikitini? Ukiona mtu anaenda msikitini utajua huyu dini yake ni gani? Si hapa kuna msikiti? Ushawahi kuiona?
Ndio.
Unaonanga watu wakiingia, watu hao dini yao ni gani?
Ndio.
Usiogope mtu, ongea tu ukweli wako.
Ni kama hiyo sinagogi kwa sababu ni msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo ukiona mtu anaingia msikitini, sawa eh? Yesu si alikuwa Myahudi?
Ndio.
Wayahudi wenzake walijenga jengo inaitwaje? Walijenga nyumba ambayo inaitwaje? Msikiti, sawa eh?
Msikiti.
Yesu alipokuwa duniani akaenda wapi? Msikitini, sawa? Sio mimi, ni Biblia. Yesu anapoenda msikitini, na wewe si unampenda Bwana Yesu?
Ndio.
Na Yesu amesema tujifundishe kwa nani?
Kwake
Kama mimi na wewe tutajifundisha kwa Yesu, tunatakiwa tuende wapi?
msikitini.
Kuanzia saa ngapi?
Saa yoyote ile.
Saa yoyote ile. Hebu nikwambie dada yangu, hivi leo wewe umeamua kufuata Biblia, useme nimesoma hii verse na si Yesu amesema tujifunze kwake, ukakubali hiyo verse, ukatembea ukaenda msikitini, sawa? Mandugu zako wakaenda kanisani, jioni mkirudi watakuuliza, kwani wewe umekuwa nani?
Myahudi.
Muislamu, sawa? Watakwambia wewe umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe mafundisho ya Yesu yanataka mimi na wewe tuwe nani?
Muislamu.
Sio nani?
Wayahudi.
Kwa hivyo mimi na wewe ili tufike kwa Mungu, kuanzia leo tuwe Waislamu. Unaonaje ndugu yangu? Na kuwa Muislamu sio kazi kubwa. Angalia, kuwa Muislamu ni hivi, 15:3 Yohana. Hivi ndio kuwa Muislamu, wala sio kitu. Dakika mbili alafu nikupatie ruhusa ya kuondoka.
10
Na leo nataka niongee na baba yangu pale. Jana alikuwa anaongea maneno mazuri ya ubatizo, nilikuwa nataka tuendeleze hapo.
Yohana 15:3.
15:3 Yohana, Ndiyo.
15:3 mwalimu wangu inasema hivi. Inasema anaye
Hebu kwanza mpatie. Dada yangu, unajua kubatizwa ni nini? Ni kuwekwa kwenye maji, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Maana yake ukiwekwa kwenye maji unakuwa msafi.
Msafi.
Sio ndio imani ya Wakristo?
Ndio.
Aya, sikiliza imani ya Yesu. Mtu anakuwaje msafi? Je, ni kuwekwa kwa maji ama kutolewa? Yesu anasemaje?
Inasema
Fungua hata Biblia yako hapo usome 15:3 kitabu cha John, Yohana.
haya.
Twende vitu baba, soma.
Inasema ninyi mmekwisha kuwa safi
Naam. Yesu anasema nyinyi mnakuwa safi.
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Mpe.
Anayo.
Kumbe Yesu anasema mtu anakuwa safi kwa sababu ya nini?
Ya neno lile ametupa.
Kumbe sio maji inafanya watu wakuwe safi, kumbe ni hiyo neno ni gani?
Ni neno.
Endelea hapo chini 17:3. Sikiliza hapo 17:3, tunatafuta hiyo neno ambayo itakufanya uwe msafi kuanzia leo.
17:3 inasema na uzima wa milele ndio huu.
Mpe maiki.
Anayo.
Unataka uzima wa milele?
Ndio.
Anaingia uzima wa milele mtu msafi, mchafu?
Msafi.
Sikiliza, endelea.
Na uzima wa milele ndio huu,
Ukitaka uzima wa milele Damari ndio huu.
wakujue wewe
Ya kwanza lazima umjue yeye, ujue kwamba Mungu ni wa pekee, tena ni wa kweli, na Yesu Kristo ametumwa na Mungu.
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Inatakiwa ujue hiyo. Ndio maana hiyo maneno yanakufanya unakuwa safi, unapata uzima wa milele. Umesikia dada yangu?
Ndio.
Kwa hivyo inatakiwa uamini Mungu ni ngapi? Mmoja. Sawa eh?
Ndio.
Unaamini Mungu ni mmoja wa pekee
Ndio. Ndio.
wa kweli, na unaamini Yesu alitumwa na huyo Mungu mmoja?
Ndio.
Unaamini Yesu ametumwa na huyo Mungu?
Ndio.
Hiyo ndio maneno ambayo itakufanya uwe Muislamu. Na Waislamu ukitaka kuingia unasema tu hivyo kwamba Mungu ni mmoja na Yesu ni mtume wa Mungu. Hubatizwi. Yesu hajasema kubatiza inakufanya unakuwa msafi, haijawahi kutokea. Hata Yesu mwenyewe hakuwahi kubatiza. Unajua hivyo? Yesu mwenyewe hajawahi kubatiza hata mtu mmoja, hata duniani. Sio maneno yangu, 4:2 Yohana.
Lakini yeye alibatizwa na Yohana.
Na nani alibatizwa kwa nini? Si ubatizo ni ondoleo la dhambi?
Ndio.
Yesu ana dhambi?
Hakukuwa na dhambi lakini
Kwa nini abatizwe? Umeelewa? Sijui. Yesu anasema wewe unajifundisha kwa Yohana ama kwa Yesu? Wewe dada yangu unajifundisha kwa Yohana ama kwa Yesu? Jibu kwa maiki tu.
kwa Yesu
Kwa Yesu eh? 4:2 Yohana. Sikiliza Yesu mwenyewe anasemaje.
4:2 Yohana inasema lakini Yesu mwenyewe
Ndiyo. Lakini Yesu mwenyewe, yeye mwenyewe Yesu mpe.
hakubatiza.
Yesu mwenyewe hakufanya nini?
hakubatiza.
Hakufanya nini?
Kubatiza.
Yesu mwenyewe hakubatiza. Kwa hivyo Yesu kama unajifundisha kwake, wewe hutakiwi kubatizwa. Wewe unakuwa safi kwa neno aliyosema Yesu katika 17:3 Yohana. Hiyo ndiyo uzima wa milele, na Yesu aliweka wazi, hii ndiyo uzima wa milele. Kama hutaki uzima wa milele, katafute mambo mengine ya kubatizwa. Kama unataka uzima wa milele, usibatizwe, nenda kamwamini Mungu.
Basi kwa nini Yesu alibatizwa na Yohana?
Nani alimbatiza Yesu?
Yohana kwa nini alimbatiza?
Alimbatizia wapi?
Yordani. River Yordani.
Yesu hakubatizwa.
Alibatizwa.
Dalili ya kusema alibatizwa ni nini? Waambie wakusaidie na aya kama iko. Angalia, waambie wakusaidie na aya, si wako hapa wachungaji, si wanasikia? Waambie wakutolee aya, Biblia ndiyo hiyo, watoe wapi Yesu alibatizwa. Nataka nikufundishe kitu moja, sawa eh? Sawa. Chukua maiki ya kwako tuongee na mimi. Sitaki nikupeleke mbio kwa maandiko, nataka nikupeleke pole pole, sawa? Sawa eh? Ukisoma kitabu cha Mathayo, sawa?
Eh.
17 kuanzia 1 mpaka 5 na kuendelea, inaelezea kubatizwa kwa Yesu, sawa?
Ndio.
Mimi nakufundisha, mimi sikui bias. Kile kimeandikwa mimi nitasema kimeandikwa, sawa?
Eh.
Kinasema kwamba Yesu akapanda kutoka majini, sawa?
Alipokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji, sawa? Mara mbingu zikafunguka, si ni kweli? Roho wa Mungu akashuka kama hua, sawa? Kisha angalia, fuatilia hii. Mbingu zimefunguka, sawa? Roho wa Mungu akashuka kama dove ama hua, sawa? Roho wa Mungu aliposhuka, kitu cha kwanza ambacho kiko juu ni mbingu, sawa? Kilichoteremka ni roho, sawa? Sawa, sio sawa? Unajua roho? Roho ni nani? Roho si ni Mungu? Usiogope kusema ni kweli. Katika Biblia 4:24 Yohana inakusaidia. Mungu ni roho, sawa? Kwa hivyo mbingu zilipofunguka, maana yake Mungu alishuka, sawa? Na hapa chini Yesu anabatizwa kwa mujibu wa Mathayo, sawa? Sauti ikatoka wapi?
Mbinguni.
Ikatoka wapi?
Mbinguni.
Na mbingu zimefunguka, Mungu ameshashuka, sawa? Sauti ikatoka wapi?
Mbinguni.
Ikisema huyu ni nani?
Ndiyo mwanangu
Sauti ya nani hiyo?
ya Mungu.
Si Mungu alishashuka? Si Mungu, mbingu ilipofunguka Mungu si alishuka? Kama sauti ingetoka kwa roho tungesema ni sauti ya Mungu, sawa?
Ndio.
Lakini Biblia inasema sauti ilitoka wapi?
Mbinguni.
Sio kwa nani?
Kwa Roho.
Ambaye ndiyo Mungu.
Mungu.
Kumbe sauti ilitoka wapi?
Mbinguni.
Sio kwa Mungu. Hiyo ufikirie sana. 5:31 Yohana.
Si kwa Mungu aje.
Ah, sio mimi nimesema. Ni Biblia imesema. Haijasema imetoka kwa Mungu, inasema sauti ikatoka mbinguni. Sawa? Sasa wewe kama uko na akili, hebu nenda kamuulize pasta wako. Atakwambia piga magoti, uko na roho ya maswali, nikuombee. Ribasaika kanta bila keria fanta bila store. Ataanza kukuombea kwa sababu anajua hii ni ujanja ujanja. Anakwambia Yesu alikufa kwa ajili yako ili auchukue dhambi yako, si ni ukweli? Amechukua dhambi yako, kwa hivyo toa sadaka kwa ajili ya Yesu aliyetoa dhambi yako. Ukishatoa sadaka, ukimaliza, anaanza kuimba kwaya, na kila mtu atauchukua mzigo wake. Ni ukweli ama sio ukweli? Mnaimbanga hiyo wimbo? Mnaimbanga mwimbi? Angalia, angalia pasta alivyokuwa mjanja. Kabla utoe sadaka anakwambia Yesu amechukua dhambi yako yote. Baada ya sadaka anakwambia kila mtu atachukua dhambi yake. Mbona baada ya sadaka akwambia Yesu ashachukua? Kwa nini anajicontradict? Kwa nini? Kwa sababu sio ukweli.
Sasa hiyo sauti ilitoka kwa nani?
Aha, asante sana. Kwanza 5:31 nafikiri kitabu cha Yohana ama 35. Baba ndio hiyo. 7 5:37.
Aya 5:37.
Ndiyo.
Naye Baba aliyenipeleka
Yesu anasema Mungu aliyemtuma, Mungu mwenyewe ndio ameshuhudia watu wakisema Yesu anabatizwa sauti ya Mungu.
amenishuhudia.
Yesu anasema Mungu ndio shahidi wangu. Endelea.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Sauti ya Mungu mpe. Hamko mpe.
Anayo.
Yesu anasema ile wakati wanasema sauti ilikuwa ya Mungu ikishuhudia Yesu amebatizwa. Yesu anasema Mungu sauti yake haijasikika wakati. Ongea kwa mic. Wakati ukisema wakati wowote, kuna wakati ilisikika?
Wowote.
Sasa swali, hiyo sauti ni ya nani? Wakati Mungu hakuongea, Yesu anathibitisha Mungu hakusema. Ndio maana sisi Waislamu tunasema hakubatizwa. Kwa sababu gani? Hana dhambi. Wanaobatizwa ni wenye dhambi. Umenielewa? Twende step ya pili. Umeelewa mpaka hapo?
Sasa kama hiyo sauti kusikika, hiyo ndavu mwenye alituma ni nani? Hiyo ndavu yenye ilipaa kwa kichwa ya Yesu, ni nani aliyeituma?
Hiyo ndio inaitwa fabrication. Ukiona kitu ni contradiction, maana yake hata ukipeleka kotini hiyo kesi inakuwa null and void, inatupiliwa mbali, haina ushahidi, kwa sababu ushahidi wenyewe umejichanganya.
Leo wewe dada yangu Damaris, ukienda kotini useme umeibiwa simu, sawa? Siku ya kotini ukuje useme uliibiwa laptop, hiyo kesi itaendelea?
Hapana.
Ndio maana huku unaambiwa sauti ilikuwa, huku unaambiwa sauti haikuwa. Kwa hivyo hiyo kesi ni null and void, inatupiliwa mbali. Hiyo sio mambo ya ukweli, kwa sababu Mungu haongei uongo na Mungu hajicontradict. Si ni ukweli? Mungu anajicontradict?
Hapana.
Mungu anaongea mambo yake sawa. Ukiona vitu zinajicontradict, ndio maana Yesu akasema hivi, 5 kama sijakosea 20 Mathayo. 5:20 Mathayo kama sijakosea baba. 5:20 Mathayo. Twende vitu.
Inasema 5:20 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio. Safi.
Maana nawaambia ya kwamba
Yesu anasema nawaambia ya kwamba nyinyi kina Damari,
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi
akili yako isipozidi haki ya waandishi wa hii Biblia,
na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
safi, mpe.
Anayo
Kumbe akili yako isipozidi waandishi waliokuandikia Biblia, hautoingia wapi?
Ufalme wa mbingu.
Kwa hivyo unatakiwa uangalie, ukiona mambo yanaenda isivyoeleweka, unaachana nayo, unachukua ile ambayo iko sawa. Sawa eh? Hata wewe kwa akili yako, hata wewe kwa akili yako huwezi kuamini Yesu ako na dhambi, si ni ukweli? Kama Yesu hana dhambi, tunambatiza kwa nini? Ni kuonyesha kwamba Yesu ako na dhambi, kwa sababu dhambi, ubatizo katika Marko inasema ni ondoleo la dhambi. Sasa Wakristo kwa njia nyingine wanataka kumpea Yesu dhambi alafu wambatize Yesu, wakati Qur'ani imekuja kumtetea inasema la, Yesu hakuwa mwenye dhambi. 19:19 Qur'ani.
Aya 19:19 alikalimu inasema, auzu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Ndio.
Inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Naam. Hakika malaika anamwambia Mariamu, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimekuja kwako.
ili nikupe mwana mtakatifu.
Mpe.
Anayo.
Umesikia Qur'ani imemuita Yesu nani? Imemuita nani? Mwana mtakatifu. Sawa? Mtakatifu anakuanga na dhambi? Ukisoma Biblia nzima hakuna hata verse moja ishawahi kumuita Yesu mtakatifu, hata moja. Hakuna. Wanasema ako na dhambi akaenda kubatizwa. Sisi tunakataa kwa sababu tunampenda Yesu. Tunajua mnamsingizia uongo. Yesu hana dhambi wala hakubatizwa, kwa sababu hana dhambi. Wanaobatizwa ni wenye dhambi. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo dadangu? Nataka uelewe tu kwanza hapo. Hapo umeelewa? Umeelewa? Nakuuliza, tuongee kwa mic. Twende kwa ya pili. Hiyo ilikuwa ya kwanza. Twende kwa ya pili. Sawa? Sawa. Twende kwa ya pili. Unaamini Yesu alisulubiwa?
Ndio.
Kwa sababu gani alisulubiwa?
Kwa sababu ya dhambi zetu,
Kwa sababu ya dhambi zenu. Ndio Yesu akadhulumiwa ili achukue nini? Dhambi zenu, si ni ukweli?
mizigo yetu.
Kwa hivyo siku ya kiyama ukifika kwa Mungu, kuna mashine hapo, asikanyange huyo jamaa na gari.
Kwa sawa.
Siku ya kiyama, Damaris, ukifika kwa Mungu unajua mzigo wako imechukuliwa na nani?
Na Yesu
Sawa eh? Kwa hivyo wewe unaenda paradiso, sawa? Dhambi za ulimwengu wote iko na nani? Mimi sijakataa. Wewe si dhambi yako Yesu alichukua? Damaris. Dama.
alichukua, lakini lazima tutubu ndio atusamehe.
Hakuna shida. Dhambi amechukua nani? Na siku ya kiyama wewe huna nini?
Dhambi mtu hufanya kila siku, lakini kutubu ndio usamehewe.
Ukishatubu dhambi zako zinachukuliwa na nani?
Na Yesu ndio si anachukua dhambi zenu eh? 8:21 Yohana. Huyo ni Mourinho anacoach kwa nje kwa touchline. Hawezi kaa kwenye uwanja, mwache huko huko. Babangu karibu. Aje ukae hapo eh? Haya basi sawa. 8:21 Yohana.
8:21 Yohana inasema, basi akawaambia tena,
Basi Yesu anawaambia tena.
mimi naondoka,
Yesu anasema mimi naondoka, na nyinyi mtanitafuta mimi Yesu, na nyinyi kina Damarisi
nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
mpe. Yesu anasema utakufa na nini? Na dhambi zenu, sawa? Na nyinyi mnaamini Yesu alikufa achukue nini?
Hizo za
Na Yesu anakataa, anasema achukui dhambi za nani?
zetu.
Tuamini ya Yesu ama tuamini yako? Yesu ni kweli watu walikuwa wanataka kumuua, sawa? Watu walikuwa wanataka kumuua Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anawafundisha watu na kuambia watu yeye sio mwana wa Mungu, ndio wakataka kumuua. Umenielewa? Hiyo ndiyo sababu ya kufanya Yesu atake kuuawa. Wagalatia 3:13. Yesu hajachukua dhambi ya watu. Hizi mambo ya msalaba yote imeletwa na bwana mmoja anaitwa Paul ama Paulo. Paul, inaitwa Preaching Against Universal Law. Jina yake inamaanisha hivyo. Amekuja ku preach against Jesus. Ndio akasema Yesu ameuawa abebe dhambi zetu. Na yeye Paulo mwenyewe anakubali, anasema mimi nimekuja kumpinga Yesu. Twende vitu.
Wagalatia 3, Wagalatia 3:13 inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati.
Wagalatia 13. Ndiyo. Kristo Yesu mpe.
Anayo.
Unaamini ni kweli hayo maneno?
Alitukomboa
Alitukomboa ni kweli, eh? Endelea. Lazima ukubali zile alifundisha Paulo zote, kwa sababu yeye ndo alianzisha mambo ya msalaba. Yesu hata hakuwa na mpango nayo, aliondoka duniani bila kusulubiwa. Na Paulo akakuja akasema aliyemfundisha kusema Yesu amesulubiwa ni nani? Katika Biblia watu wengi hawajui. Leo nitakuonyesha ndo uende na full package nyumbani. Twende vitu.
Inaendelea na kusema, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndiyo, kwa kuwa mpe.
Anayo.
Tunaambiwa Yesu alifanywa laana kwa ajili ya nani? Alifanywa laana kwa ajili ya nani?
yetu, lakini siwezi amini hiyo kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu.
Biblia ndio imeandika. Ndio nikakwambia mtu aliwaharibia imani ni mtu mmoja anaitwa Paulo. Rudia maandiko.